Straight away tunaingia katika Survivor Series. Survivor mwenyewe yuko ndani ya studio. I'm telling you, the movie is about to roll. This is a movie. Hii itakuwa ni kipindi, sio video, sio drama. Live kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja, tuko naye katika studio. Habari yako mami?
Mzuri.
Naomba mic tafadhali, mtengenezee microphone yake tumsikie vizuri. Tengenezee microphone yake, mpandishie juu, mpandishie juu. Yeye ni mrefu jamani. She's a tall woman.
American hate.
American head. Good morning.
Morning too.
Uko fiti?
Niko poa.
Kabisa.
Yeah.
Mi naitwa Emmanuel Mwashumbe na mwenzangu anaitwa Sugar Boy. Anakuita nani madamu?
Cecilia Wambui.
Cecilia Wambui.
Yeah.
Hivi Cecilia Wambui anatoka upande gani?
Laikipia West.
Laikipia.
Yeah.
Laikipia wako wamesema kwamba leo watakuwa ikipitisha ile BBI, by the way, County Assembly ya Laikipia.
Okay.
So how is Laikipia?
Jua tu.
Jua kali eh?
Yeah.
Umetoka leo Laikipia ukakuja hivi.
Ah, naishi Embakasi.
Unaishi hapa Embakasi kwa mpigo tena zaidi.
Yeah. Mm.
Kuzaliwa lakini bado ni Laikipia.
Kuzaliwa ni Laikipia.
Embakasi ni shughuli za hapa na pale.
Eh.
Ati historia yako ni gani jamani Wambui?
Okay, yangu ni at the age of 25 years.
Ndio?
25 years kutoka age of 17 years.
Ehe.
Nimekuwa married 5 times. Nimedate wanaume wengi.
Kama wangapi hivi?
Sijui ni wangapi lakini nasema tu 100 for 7 years.
Really? 100? Ai wewe Wambui bwana.
For 7 years.
For 7 years ume date 100 men.
Yeah, sijui ni namba ngapi lakini okay, mi husema tu hivyo tu lakini ni wengi, yeah.
So you're not sure. You're not sure, lakini ukiangalia kwa haraka haraka unaangalia kwa mfano idadi imefika 100 na.
Yeah.
Am I familiar?
Oh my God.
Huwa siwakumbuki wote.
Hii Survivor tunaianza hivi. So how old are you right now?
Nimeturn 26 juzi.
So uko 26.
Yeah, 26 years.
So umeanza mambo na mapenzi kuanzia miaka 17.
Yeah.
Hivi familia yako umezaliwa kama watu wangapi hivi?
Tumezaliwa wasichana saba, kijana mmoja.
Wasichana 7, kijana moja.
Yeah.
Ndani ya Laikipia yote.
Yeah.
100 plus men kuanzia 17 years mpaka 25 years. Tunaianzia hapo. Okay. Tuanzie katika miaka yako ya 17. Twende pale katika 17.
17 nilikuwa namaliza shule, nikapata mtu tu.
Ndio?
Siku hatukumaliza like hata a week ndio tujuane.
Ndio?
Tulijuana tu na tukaanza nika move on na yeye.
Kwa nyumba.
Yeah.
Wapi hapo sasa ni wapi? Laikipia.
Laikipia town inaitwa Kinamba.
Hivi mlipatana namna gani?
Nilikuwa natoka shule, nilikuwa nafanya form 4 exam hiyo ya mwisho, ndio tukameet tu kwa njia, alikuwa driver wa hizi lori za mafuta.
Ndio? Ehe. Ehe.
Yeah.
Na state.
So juu kwetu kulikuwa na shida na venye alinipeleka kwake nikaona maisha iko sawa, kuna TV, kuna radio, kuna gas na ni vitu sijaiona.
Ehe.
Mimi nikasema nimefika.
Ehe.
Nimeomoka.
Ukaingia box.
Na nikaona amenipeleka kwao with no time, akanipeleka kwao with no time, nikakuwa na ball, nikasema sasa nimetulia, nimepata mzee.
Ehe. So ulijifungua mtoto ama ni vipi?
Sikujifungua, tulianza kusumbuana kidogo, nikatoka na nikaitoa.
Ukaabort hiyo mimba.
Nikaabort mimba.
Hivi mpoana mpaka kusumbuana ilikuwa ni kama miezi mingapi, miaka mingapi?
Miezi less than 3 months.
Less than 3 months.
Yeah.
Umeingia uko na mimba, umetoka na umetoa mimba.
Na amenishanipeleka hadi kwao.
We? So ukatoka ukaenda wapi?
So nikatoka, nikakuja nikaishi Nairobi.
Ndio.
Tena Nairobi nikatoa ball ingine tena 2013 nikiwa bado ndio nimefika 18 years. Then 2014 nikameet Chali, tukakaa naye mpaka 2017.
So hii ulitoa hii ni ya pili sasa ulitoa hii 18 years. Mbona ulitoa hii?
Okay, nilikuwa na ile ninatoa, ninajua venye nitaitoa. Nilikuwa na hiyo mentality, najua venye nitatoa.
No, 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 ni mtu ulikuwa mpendi ama ilikuwa tu?
Alinipatia pesa, ndio nilikuwa college, akaniambia niitoe. Alinipea 5K. Akaniambia niitoe.
So nyinyi mlikuwa mnajienjoy tu mimba ikatokelezea. Okay, tutoke hapo hivyo.
So nikadate tena kuanzia 2014 mpaka 2017, lakini hapo nilipata mtoto mwenye niko naye sahi.
Boy or girl?
Girl.
Ah, good.
Ana turn this month, ndiye ana turn 5 years.
Mbona hapo uliamua kupata mtoto kuamua kuabort?
Huyo ndio sikusikia tu kutoa.
Kwa nini?
Sijui. Nilikuwa napenda hiyo mimba sana, lakini zingine sikuwa nazipenda.
So bado mko na huyo bwanake na mzee?
Nilimwacha 2017.
Kwa nini sasa ulimwacha?
Then Okay, sikuwa najua, nilikuwa hata nilikuwa ninaachanga tu wanaume tu, mimi ndo nilikuwa naacha wanaume, si wenyewe wananiacha.
Hiyo ndio ilikuwa life yangu for 7 years.
So after that, sasa hapo tuko number 3.
So after that nikapata chali through Facebook.
After that? Ehe.
Akanioa na akanipeleka kwao na nikapata mimba na tukakosana na ball ikatoka. Hiyo ilitokanga after vita.
Ndio.
Na tena hiyo nayo marriage ikaisha tu hivyo. Less than 8 months ikaisha hivyo.
Ndio. So hiyo ni marriage number 3.
Tena number 3.
So twende katika marriage number 4.
Number 4 ilikuwa 2019.
Ehe.
Nilipata tu chali akaniambia amenipenda. Alikuwa tu mtu okay, hao wote wenye nimedate ni watu wako na do, ni watu wanaishi poa. Hakuna mtu ako tu hivi hivi.
Si kina Sugar Boy hawa. Ehe.
Hapana, ni mtu ananirentia nyumba mzuri, nyumba kama 2 bedroom hivyo, 3 bedroom, ni mtu yani tunaishi poa.
Ehe.
So huyu mwenye nilipata 2019 pia ni mtu tu ako kwa gava huku Kenya. Ni mtu tu ako poa, ako mpaka kuna bodyguards.
Ni mtu mkubwa. Jina kubwa.
Tena naye tukaishi naye less than 4 months.
Labda iko katika level gani? Ni waziri, ni nani, ni nani, ni PS, ni nani?
Hapana, hajafika hapo. Lakini ni mkubwa tu.
Mkadet? Mkadet for how long?
Si hatukujuana sana. Unajua mimi nilikuwa tunajua na mtu like less than 2 weeks na tunakuwa married, unanipeleka kwenyu, ninapata ball hapo, kama sipati tunaachana hivyo.
Ngoja nikuulize aje kwani. Were you desperate unatafuta mtu wa kuoe, you get married? Maana
Sijai kuwa desperate.
naona relationship zako tu married, tupelekwa kwao, nini nini nini.
Unajua ni mtu anakupenda sana, ile yenye anaweza kuonyesha anakupenda, anakupeleka kwao.
So mtoto hapa alipatikana?
Hapana, hapo sikupata ball. Lakini nilikuwa nimefanya abortions. Hadi mimi nimefanya abortion mingi, hata zingine sikuwa sikumbuki. Nilikuwa nimefanya tu abortion.
So far umefanya abortion kama ngapi hivi?
Zenye ninakumbuka ni like 5. Lakini nikikaakaa naweza kumbuka tu zingine nikikaakaa. Ama nikikaa mimi hukumbuka tu zenye nimetoa because they are more than 5.
So zile unakumbuka ni 5.
Yeah.
Tuseme kama 10 hivi ama zaidi ya 10.
Ah, haziwezi fika 10, zinaweza fika kama 7. Lakini sizisemi juu sikumbuki date vizuri.
7 abortions.
Yeah, lakini sizikumbuki vizuri hizo zingine za juu, lakini tano nazikumbuka vizuri venye nilizitoa.
So huyu wagava sasa kuzitoa kwako kwanza, kutoa kwako kufanya abortion kwa unaenda pahali inatekelezwa.
Si chemist. Chemist tu unaenda unauziwa dawa na unaambiwa venye utafanya nayo na ball inatoka. Then mi nilikuwa ule mtu, nilikuwa najitambua sana, nilikuwa najiamini sana. So mi hata ningeacha mwanaume nilikuwa najua masponsor wako. Juu mi nimedate sponsor wengi sana.
Mm.
Na nilikuwa najua nikisimama kwa barabara nitapata tu gari kubwa inapita na okay, sikuwa na deal na watu wako na gari ndogo ama mtu mwenye hana gari ama hata mtu wa Uber. Nilikuwa nangoja nione gari.
I'm not part of the 100.
So ulikuwa na target, you are going for the monies.
No, not even money, because nimekuwa nikifanya job. Nilikuwa nimenotice macho yangu ilikuwa na nguvu ingine. Nikiangalia mtu hivi, nilikuwa na spot mtu ako na do.
Usiniangalie. Ehe. So macho yako ulikuwa, macho yako yani the power yako ilikuwa katika macho.
Nikispot hivi kama gari kubwa, like, sana sana zilikuwa hizi Prado. Unaona hizi gari Prado, ukisikia tu venye inapita hapo unasikia kuna sauti hapo.
Eh,
Eh.
yes.
Macho yangu ilikuwa ina target gari kubwa hivyo.
So alafu unafanya aje katika gari kubwa ukitumia macho yako?
Sasa hiyo gari atasimama, tukishakutana macho hivi, tuseme ataniangalia tu kwa dirisha hivi ama yani kwa gari ataniona, tukikutana atasimama hapo mbele anigoje ama arudi nyuma akuje aniite.
Ehe. Ndio. Really?
Tukiongea hapo tunaanza tunajuana, tuna exchange numbers, tuseme jioni ananipeleka out, tunalala na yeye ni hivyo, mimi namwacha.
Hivyo tu.
Na mimi sikuwa hata nataka do.
Yaani ulikuwa hutaki do. So nini? Kuna kitu ulikuwa unatumia labda kama dawa ama there's nothing.
Hakuna, hakuna, hakuna.
So what was that ambayo ulikuwa unataka tu nikutane tu ulale naye mwachane?
Sikuwa najua until 2019 kuna time nilienda nikapata witchcraft.
Ehe.
Huyo anajiita daktari.
Mganga.
Ndiye akaniambia, "Cecilia, umeharibiwa, ukiwa mdogo nyota yako ziliibiwa na that's why umekuwa ukifanya kitu kama prostitution. Na ndio umekuwa ukifanya kitu kama unatoa balls sana. So nitakusaidia, nyota zako zitarudi."
Huyu mganga ulimpata namna gani?
Kuna time nilikuwa prison.
Ulifungwa wewe?
Kuna chali alinibuyia gari, then after tumeachana akafeel ile nimemwacha na amenibuyia gari.
Ehe.
So akanipeleka mbele nimrudishie hiyo gari. So nikakuwa in prison for 4 months. So huko ndio nilimeet watu tofauti, wakani introduce kwa watu waganga, wanajiita ni madaktari. So venye huyu mganga aliniambia atanirudishia nyota, ndio nikasema nitafute church yenye naweza saidiwa ni okay, nilijiuliza kama mganga anaweza nisaidia hivi, what about church? Ndio 2020 nikaambia best yangu nataka kuokoka.
Ndio.
Ndio naye akanipeleka church. Hiyo time hakukuwa na churches juu ya corona. Ndio tena nikakuwa introduced kwa church yenye Sahii nasemanga ni fake. Ni fake church. Juu walini introduce kwa vitu kulala na spirits, kufanya nikikaa hivi ninaweza jipata niko mochari, niko maburials, vitu kama hizo.
Hiyo katika hiyo yani walikuintroduce kivipi yani?
Okay.
Katika spirits, kulala sijui na burial na nini, vipi ulikuwa introduced aje?
Niliingia hiyo church kitu February mwisho, ikielekea March. Nikakaa March, April. Hapo ndio nikaanza kukua, nikikuwa na ile, nikiwa church nilianza kukua sitamani mwanaume wa kawaida. Sasa sitamani wanaume wa kawaida. Kuna spirit zinakuja zinalala na mimi, lakini mimi nasikia tu niko sawa. Yaani nilikuwa na enjoy, nasema, kumbe spirit zinaweza lala na mimi na nisi struggle, niko tu sawa. So nimekuwa nikilala na spirit. So ikafika mahali nikakuwa addicted. Yaani nikikaa hivi, nikikaa mahali kuna wifi job, nilikuwa nikifikiria tu kuangalia vitu ziko mochari, kuona picha za mochari, vile watu wanaoshanga watu wamekufa, vitu kama hizo. So ikafika mahali nikakuwa nikikaa tu hivyo, nilikuwa na feel spirit yangu imechukuliwa, nimepelekwa sasa mochari yenyewe. Tuseme tu hata mchana, nilikuwa nalala hata mchana. Napata tu nimepelekwa mochari, nimepelekwa mazishi. Yule pastor ako na prophet. Ndio sasa ananipeleka mahali kuna hizo nyama zimeoza, watu wenye wameozaoza.
Ulikuwa unapelekwa physically? Kwa ndoto?
Si hata ndoto. Tuwaseme venye tunaongea nawe saa hii, nikwambie niko na usingizi.
Ndio.
Nilale. Nikishalala like 20 minutes ama 30 minutes, mimi mwenyewe nilikuwa na feel spirit yangu, kuna kitu imetoka kwangu. Ninaenda sasa ndio najipata mochari ama najipata mahali kuna, okay, kuna mahali kuna watu wamekufa tu.
So yote uliyapata kwa ile kanisa ambayo ulikuwa?
Kwa ile kanisa. Alafu
Hiyo kanisa ambayo walikuwa wanahubiri nini? What was being preached in that church?
si God is coming soon.
Hivyo tu?
Wanasema Mungu anarudi, wanasema watu Mungu anarudi, Mungu anarudi.
So hizi zingine hizi za hizi spirits za chini ya maji, uliitwa pahali ukapatiwa, pastor alikuita akakwambia shika hivi vitu, ama what happened mpaka ukaanza hizi spirits kaanza kuingia
Okay, ndio nijue ni hii church ilikuwa inaniletea hizo vitu. Huyu pastor alikuwa anakuja kwangu.
nyumbani
Kwa nyumba. Huyu pastor walikuwa wameongea na chali mwingine, wakaorganize uchali akanimari. Nikakuwa married.
kwa pale pale kanisani?
Pale tu kanisani. Huyu pastor aliniambianga zile vitu niko nazo. Okay, huyu pastor aliniambia zile vitu niko nazo, vitanda, vyombo, nini, vitu za nyumba, nimpatie, nipatiane juu ni za masponsor. Lazima nianze life upya na huyu mzee mwenye wameorganize anioe.
Mzee kijana?
Kijana kama 35 years, hakuwa amemarry.
Ndio. At that time uko how old?
Nilikuwa 25 years. Ilikuwa last year.
25, 25. Oh, last year.
Last year. So venye nilienda kwa huyu jamaa, nilikuwa sina anything. So ilibidi tu niende. Juu pastor ashaniitisha zile vitu zangu zote, juu ni za masponsor na ziko na dhambi, ziko na vitu mingi yani. So ikabidi nimekuwa married. So venye niliingia tu kwa marriage,
Kidogo vitu sasa vilipelekwa kanisani.
Mimi sijui.
Pastor alikuja akachukua yeye.
Aliniitishanga, nilimpelekea. Yaani alikuwa ameni brainwash, hakuna kitu ningejua.
So wewe ulipeleka wapi?
Si nilimpatia tu yeye, sijui kwenye alipeleka.
Ulipeleka kanisani?
Si ninampelekea tu hapo kwake. Ndio hizi vitu.
Kwake nyumbani? Okay.
Na nikaingia hiyo plot, kijana mwenye niliolewa na yeye alikuwa anaishi first floor. So nikakuwa ni, unanielewa?
Nakuelewa.
Nikakuwa married, sasa sina anything. Umesikia vitu zangu ni za masponsor. So lazima niziache.
Ndio.
Ndio nikuje nianze life upya na mzee mwenye Mungu. Mbingu imenena niolewe na huyo mzee. Walikuwa wanasema mbingu imenena. Lazima niolewe na huyo mzee mwenye Mungu amesema ni wangu.
Wewe ulikuwa unampenda?
Tulikuwa tumejuana muda kama less than 3 weeks.
No, were you in love? Unajua mpaka uolewe na mtu lazima pia una hisia na yeye, unampenda.
Lakini unajua hii kanisa ni Mungu ananena, si ati ni love, ni Mungu ananena. Ni mbingu, prophet anaongea kama Mungu.
Hakuna kitu cha
Anasema Cecilia na mtu fulani Mungu amesema muoane.
Ndio.
Ndio wacha ile life ya zile ya masponsor na zile vitu za masponsor zilete. Kanisa ndio itajua vile itafanya nazo.
Continue Cecilia. Mkaoana pale vile pastor kana kuja kwako.
So venye tulioana kuanzia hapo sasa ndio nikaanza kulala na pastor sasa vizuri. Huyu pastor alikuwa anakuja, namguza na mkono ya left.
Ati?
Huyu pastor tuasimu sasa tumekaa naye hivyo, nikwambie nasikia usingizi. Nilale kama 20 minutes ama 30 minutes. Wakati nimelala ndio naona ule pastor anakuja kwa ni kama kwa dream lakini si dream. Anakuja ananiambia nimguze private parts na mkono ya left. Nikishamguza ile kitu inanifuata kutoka hapo ni nyoka. Sasa ndio nyoka inakuja inalala na mimi. Ikakuwa kitu ina happen now and then, now and then. Ikakuwa hadi nimezoea tu.
No, come on.
Nyoka ya black kubwa. Na ikishalala na mimi haiko inatoka, ilikuwa tu inaingia tu ndani.
Kwa tumbo.
Haitoki, mimi sikuwa naona ikitoka. Lakini nikitaka upasta akitaka kulala na mimi tena spiritually, tena nitamguza tu ya nyoka ingine itatoka. So ile ilikuwa najua hii kitu ni serious. Nikishamaliza kulala na ile nyoka ninakuwa wet.
Nakuwa wet sana, yani ile yenye nikitembea hivyo maji zinamwagika tu hivyo nikitembea. Hapo sasa ndio nikajua hii kitu ni serious.
Guy. Na wewe nikuulize aje? Najaribu kuangalia kibiolojia vile kitendo huwa kinatokea. Hiki kitendo chetu huwa kinatokea. Alafu najaribu kuangalia pia vile hiki kitendo cha binadamu na nyoka huwa kiko namna gani?
Okay, mi nilikuwa na enjoy, mi nilikuwa na feel tu niko sawa. Kabla nifunguke macho nijue si kitu mzuri, mi nilikuwa na feel niko comfortable.
Hapo sasa uko katika ndoto, uko katika kulala pale.
Hata kama ni hiyo ni kitu ilikuwa inakuja tu anytime, hata nilikuwa naogopa kulala hadi kwa gari. Ni kitu tu itakuja anytime, anywhere, pale tu niko. Bora tu nifunge tu macho. Nilikuwa yani na usingizi sana, sana. Nilikuwa nalala karibu 24 hours.
Ushai kumwambia labda pastor by the pastor
Nilikuwa namwambia anasema ati hizo ni mapepo zinanikujia, zinataka kumuonyesha yeye si mzuri. Zinataka kunionyesha yeye si mzuri.
na bwanako labda pia at that time bwanako ambaye alikuwa amekoa anasema namna gani?
Nilikuwa namwambia, nikimwambia, nilikuwa namwambia hebu ona vile ninakaa, ona tu vile ninakaa kivi venye niko wet hivi mpaka huku.
Eh.
Juu hizo vitu zilikuwa zinamwagika hadi kwa miguu. Nikisimama tu zinamwagika hadi chini, ananiambia usijali, ni sawa tu. So tuko tunalala naye sana. Na hata akilala na mimi alikuwa anajiprotect juu ninakaa, niko tu yani siko sawa. Zile vitu zinanukanga vibaya, hiyo nyumba ilikuwa tu inakaa tu kama si nyumba. Venye hizo vitu zinanuka na zilikuwa yani zinaweza come to anytime.
Okay, endelea.
So nikakuwa sasa ile time naendaga mochari, si tunakula hizo nyama. So nikakuwa nikirudi life ya kawaida siwezi kula, nimeshiba. Nimekula nyama za watu wamekufa spiritually, but nikirudi kwa life ya kawaida sikuli. So nikaanza kukua msick, nikaanza kuisha damu. Ule pastor anakuja kwangu, si unasikia pastor anaishi ground floor na mimi naishi first floor. Anaishi ground na mimi naishi first floor.
Mlikuwa mnaishi flat moja na pastor?
Kwenye nitafutia mzee wanaishi plot moja.
Ndio.
So pastor anakuja ananiambia usiende hosi, usiende kupimwa, usiende nini, hii kitu Mungu atakuponya. So ananiletea juice. Juice imeblendiwa kama, ananiambia ni beetroots. Ananiletea ananiambia nikunywe. Iko soft sana, ime, yani wame, ime, yani iko sawa, yani ni juice, ni iko, yani iko poa. Ananiambia nikunywe. Ananiambia ndio utakuwa na feed nayo kwa sababu hauna nguvu ya kukula food. Juu singekula food. So nikakuwa nikikunywa tena ile juice yenye ananitengenezea. Lakini alikuwa tu anakam, alianza sasa kukaa mahali wakiwa na prophet, wanasema ati Cecilia unajua jana uliota aje? Naambia niliota nikiwa mochari na kulikuwa na tutoto tumelala huko tudogo tumekufa na kulikuwa na mahali kulikuwa na mtu mkubwa na niliona tukikula hizo nyama na wewe na prophet. Wananiambia ati wanasema oh sawa tutaomba. Then tunaomba wanaenda. Ile siku wataomba hiyo vitu hazitakam. Hiyo siku ameomba. Lakini wakikaa like asubuhi zile vitu tena zinarudi. Ninaona tu tukiwa na huyu prophet, tukiwa huko huku juu huku kwa anga huku juu.
Hivi pastor alikuwa ni mtu yuko na familia ama hana familia?
Ni mtu ako na familia, ako na watoto watatu na ako na wife.
Wife kabisa? So tutoke hapo katika pastor. Nataka sasa maisha, okay, maisha yako pale nyumbani wewe na bwanako yakaendelea namna gani?
Huyu mzee wangu huyu hatukuwa tunaelewana.
Ndio.
Unajua mimi hatukuoana kama tunajuana. Hakuwa ananijua vizuri, mimi simjui vizuri.
So mliachana ama ilikuwa namna gani?
Tulifika mahali tukaachana tu. Venye nilianza kukua delivered, nilipata the right church nikaanza kukua delivered, ilibidi nimuondokee tu. Juu venye nilianza kufanya deliverance ndiye alianza kukua mbaya sasa. Ndiye anaanza kukua mbaya, hatuachii food na mtoto wangu. Ule mtoto wangu mwenye nilipata 2016. Hatuachii food, anakuja tu anytime anataka, anakuja ni kama time zingine ako na vita. Yaani anakuja tu yani hata hataki kuongea. Na yani ni mtu hata akikuwekea sura hivi kama amekasirika utaogopa tu.
Labda pale nyumbani pia kuna vile, manake huyu ni mtu ambaye unaishi naye nyumba moja. Maybe kuna vile maybe ulikuwa una notice kuna vitu ambavyo ni weird things anafanya pale nyumbani.
Vitu zenye nilikuwa na notice weird, ningeamka usiku kama saa 9 hivi ama saa 8, ile tu usingizi imepotea ama ile nyoka imeshakuja. So hii nyoka ilikuwa ikimaliza kulala mimi ninaamka. Ni lazima ningeamka tu ikishamaliza. So nampata yeye amekaa tu kwa kiti ameniangalia tu. Na ni usiku na kuna giza, ameniangalia tu hivi. Ninakuwa na uoga, namuuliza ni nini mbaya, ananiambia hakuna, nawaangalia tu mkiwa mmelala. Namwambia okay sawa. Namwambia tu si tuombe, anasema mimi siombangi. Mimi naombaga tu na hivyo, yani akiomba yeye sound, hatoi sauti akiomba.
Hii kanisa ilikuwa iko upande gani Nairobi?
Umoja.
Umoja. Labda ni kanisa inajulikana?
Ni kanisa inajulikana. Ni kanisa hiyo kanisa iwezi isha juu ni kanisa ziko Kenya mzima.
Ipo mpaka sasa hii? Iko na wafuasi sana. Umoja.
Hiyo yenye nilikuwa naenda iko Umoja.
So kumaanisha kwamba waumini wote ambao wako katika hayo makanisa wanapitia matatizo ambayo wanapitia. Maybe ushaikuwa na marafiki katika ile kanisa kuwauliza ni vipi bana, mimi na feel hivi na kadhalika. Have you mshai kushare na mtu katika hiyo kanisa?
Ndio nikuje kujua hii kitu si mimi peke yangu, ndio nikuje kusema hata nikisema hii kitu mbele ya watu sitakuwa peke yangu. Kuna watu wengine wanaweza sema tulikuwa like 5 ladies wenye huwa wanalala na hizo nyoka. Hata si, zao of course ni kubwa, wakikupea story zao hata zao ni kubwa kushinda yangu. Zao ziko story yani weird sana. Kuna wenye mtu akikaa hivi anaona pastor ameingia tu kwa nyumba. Hata kwangu alikuwa anaingianga. Alikuwa huyu pastor alikuwa tu anaingia kama zile movie za Nigeria. Unasikia venye unasikia tu. Nilikuwa tunasikia anaingia.
Ah, we wacha bwana, wacha, wacha, wacha.
Ninamuona, ninamuuliza, ninatetemeka alafu namuuliza unataka nini? Ananiambia nataka damu yako. Akiwa amevaa kiguo kirefu kia black na hapa kola ni red.
For real?
Huyu pastor.
Alikuwa akiingia tu anatokezea tu kwa ukuta wa?
Kwa mlango. Alikuwa anasimama pale kwa mlango juu ananizuia, unajua siwezi toka. Alikuwa anatokea akiwa spirit, lakini mimi nilikuwa namuona na macho yangu. Hata mtoto wangu alikuwa anamuona. Hata mtoto wangu akisema hapa kwa radio atasema alikuwa anaona pastor.
Natamani nikuulize kanisa inaitwaje by the way.
Siwezi sema. Siwezi disclose kwa media. Because unajua hizo ni vita spiritually. Hizo no, nilitoka huko November last year.
So are you still in the church?
Yani ile nilitoka October, juu November na nilitoka huko September, October ikianza.
So sahi life iko namna gani ulipotoka katika hiyo church?
Okay, like
Bado unatamani wanaume? Bado maisha ya wanaume ambao ulikuwa nao unaendelea nayo?
hapana.
Labda
Venye nishakuwa delivered, mimi sitamani wanaume.
life yako iko vipi kwa hivi sasa? Umeolewa tena labda?
Hapana, sijaolewa, hata sitamani sahi. For now sitamani kukuwa married.
Unaota bado nyoka unamuona?
Sijai muona, hata sijaiota na spiritual husbands. Sijai hata kuwa na kitu anything weird kwa life yangu sahi.
So ulipotoka katika kanisa hawajakufuata, maana yake uko na siri zao nyingi sana by the way. Huyo pastor hajakufuata tena?
Alinifuata tu spiritually, hakunifuata physically, alinifuata spiritually.
Kivipi?
Hivyo tu nikilala tu kwa usingizi ya kawaida ndio anaapia, anakam. Anakam tu hivyo live. Anaingia tu kwa hao. Nilikuwa tu nasikia kaupepo tu kanapita tu. Kama kinguo, mtu anavuta kinguo kirefu, yani kinguo yani kikubwa. Anapita tu kwa nyumba alafu anarudi.
Labda my sister ulikuwa tu paranoia tu, ni uoga tu, ulikuwa tu na uoga tu, maybe vile unavyokuwa, vile vile unavyopita ukadungwa na unyasi ukaruka ukifikiria ni nyoka, maybe tu ni paranoia tu hii.
Hapana. Hapana. Hapana, hapana. Juu si mimi peke yangu nime experience hiyo kitu. Hatuwezi kuwa sisi wote tuko na uoga wa ladies kama 5 ladies, hatuwezi kuwa sisi wote tuko na uoga. Hatuwezi. Kuna watu ni venye hawezi sema kwa media, lakini hizo vitu zina happen. Mtu tu anaamka anapata pastor amekaa kwa kiti. Amekaa tu kwa kiti, haongei na yeye, anamwangalia tu.
Maswala ya sadaka, labda sadaka mlikuwa mnatoa sadaka, maanake ukienda kanisani kuna sadaka, labda kulikuwa na sadaka zile ambazo ni weird special ambazo hatujui katika kanisa.
Okay, kule huko kuna special nini offering kama yangu alikuwa ananiambia niko na dhambi mingi sana, nimelala na wanaume wengi, nimefanya abortion, nimefanya madivorce. So alikuwa ananiambia, alikuwa ananitisha gado sana, ananiambia ati niko na dhambi mingi, Mungu hawezi nisamehea mpaka ile time yani nitoe dhambi yenye itaniuma. So nilikuwa tu nampatia gado, nampatia tu pesa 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 ndio Mungu anisamehe. Ndio alikuwa anasema dhambi zangu ni mingi.
Ushaikuwa na sitting labda na bibi ya pastor? Mshaiketi na bibi ya pastor mkapiga story?
Bibi yake hakuwa mtu wa kuongea na watu.
Alikuwa anakuja kanisani, watoto wake labda ni kama how old?
Watoto okay, yeye alikuwa anasema watoto wake wamekufa watatu. Watoto wake watatu wamekufa, lakini ako na watoto wengine watatu tu wadogo sana, wamefuatana tu miaka.
We, inaitwa Radio Maisha, ni kama movie, ni kama drama. Sije pastor katokezea hapa katika studio za Radio Maisha.
Ah, nipige kichwa. Ah, akija namwambia, ah, Mwashumbe ndio huyo.
We,
Mtolee nyoka.
hey! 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 Inaitwa Survivor by the way. Hebu mwambie tena majina yako, unaitwa nani?
Majina yangu Cecilia Wambui.
Ehe. Story ya Cecilia Wambui, maisha yake kuanzia miaka 17 mpaka miaka 25. Maisha ya wanaume, maisha ya kuwa bot, maisha ya nguvu za giza, kuingia katika kanisa pale vile, maisha ya kulala na nyoka, ndio maisha yake kwa hivi sasa. So what are you doing right now, Cecilia?
Sasa natafuta kazi. Natafuta job. Juu ile job nilikuwa iliisha nikiwa ile church. Nilikuwa nafanya job kwa ofisi lakini iliisha.
Are you still attracting men ukiangalia na macho yako?
Hapana, nishakuwa delivered, hata sina hiyo. Si wewe kama wewe sasa sijakutamani.
So ulipokuwa delivered ulisikia kuna kipawa kimeisha ama ni vipi?
Nilisikia niko mwepesi, nasikia niko mwepesi alafu nikafeel macho yangu haina nguvu. Yaani nasikia tu macho yangu iko, yani haina nini, haina zile nguvu ilikuwa nazo. Kitambo nilikuwa naona kama ina shine.
Na kuregesha kidogo kule kwenu nyumbani miaka 17, by the way. Let's go back to Laikipia. Wazazi wako walikuwa na watu aina gani? Labda pia walikuwa na mambo mambo yao ama ni vipi?
Hapana, mamangu ameokoka, si tumelelewa church. Mi nimelelewa church, mi kivyangu nimelelewa church until hiyo 17 years. Ni ile tu mimi nilitokea tu hivi tao. Hiyo Kinamba, inaitwa Kinamba, na nilikuwa nimelelewa ushago sana. So ile time nilitokea hapo hiyo center, hiyo inaitwa Kinamba, ndio nilimeet mtu. Na mimi venye nilienda kwake nikaona kuna TV, kuna radio, kuna gas na ni vitu sijaiona, hata stima sijaiona. So nikakuwa na ile, hey, hizi vitu zote, wacha tu nikae huko. Juu kwetu kulikuwa na shida sana. Na ilikuwa imefika nikimaliza form 4, mamangu na babangu walikuwa wamedivorce. So kwetu kulikuwa na shida sana. So mimi nilitamani tu nikiona, yani niliona tu TV nikatamani tu hizo vitu.
Wamboi, kuna Betty Muchoki anasema Wamboi disclosed the church to save some innocent souls from falling into the same trap.
Yaki siwezi disclose unless mtu ani meet personal ndio nimwambie, lakini siwezi disclose kwa media.
Ah.
Labda ni sheria ambazo
Itakuwa na itaanza vita spiritual yani, ama hata wanaweza nitafuta physical. Hii ni church kubwa, wanaweza nitafuta tu na waniue, na nikishauawa si ni hivyo.
Ama hit me Betty Muchoki ni connect upelekwe pia wewe.
so ni church kubwa. So maisha ya upasta alikuwa namna gani? Umesema anaishi kwa flat.
Okay,
Alikuwa anaishi kwa flat upasta?
tulikuwa tunaishi kwa
Flat moja. Hapa hapa Embakasi ama Umoja.
umoja.
Kwa flat.
Umoja.
Na umesema ni church kubwa, maanake najaribu kuangalia maisha ya mapastors vile wanaishi by the way. These pastors with big churches utamkuta kwamba maybe anaishi kwake pazuri, compound na kadhalika.
Unajua huyu ako na maplot mingi anasimamia hapo, so lazima aigeishi tu hapo.
Why? Mbona alikuwa akiishi upande mmoja?
Hiyo mplot yake.
Si yake, anasimamia plot mingi hapo.
Hebu niambiaje?
Yani kama agent wa hizo plot mingi ziko hapo, ama caretaker yani anasimamia plot mingi sana.
Niambiaje ukiishi Umoja rent ulikuwa unalipa pesa ngapi?
Mimi sikuwa nalipa, mzee wangu ndo alikuwa mimi nilikuwa nalipa 10K.
10,000.
Yeah.
Ile nyumba mlikuwa mkiishi na pastor ilikuwa rent ni pesa ngapi?
Nilipata tu ni bed sitter, ilikuwa bed sitter ya 8K.
No, wakati ukiishi yeye, wewe uko juu, pastor yuko chini. How much was the rent?
Pastor alikuwa anaishi one bedroom, lakini mimi nilikuwa naishi bed sitter.
Kama pesa ngapi hivi?
8K.
One bedroom.
Yeah. Bed sitter ni 8K yangu. Yake sijui ilikuwa ngapi one bedroom.
So kama bed sitter ilikuwa ni 8K, let's say maybe one bedroom ilikuwa maybe 10 12.
Bedroom 10 to 12 hapo, ikienda sana 15.
Yeah.
So najaribu kuangalia ni kwa nini pastor alikuwa akiishi pale kama hapo, na ni mtu umesema kwamba yuko na makanisa kote nchini Kenya na pesa.
Hizo si yeye ni mfuasi wa ule pasta mwenye ako na kanisa kubwa.
Kubwa.
Yeye ako tu na amepewa tu kanisa tu akuwe akisimamia.
Yeye yuko na branch.
Kuna pasta mkubwa mwenye anasimamia hizo kanisa zote Kenya mzima.
Ushai kukutana nao pastor mkubwa?
Yeye ni MCA.
Sijai kutana na yeye, lakini nikiona hiyo nyoka nilikuwa ninamuona sometimes.
So yule ambaye ulikuwa ukimuona katika ndoto sio huyu ambaye yuko na branch, ni pastor mkubwa.
Hapa kuna huyu mwenye nalalanga na yeye ni huyu pasta mwenye tunaishi na yeye plot moja.
Pale.
Ehe.
Lakini wakati nimechukuliwa huko kwa anga huko kuna nyoka kubwa, nilikuwa sasa ningeona huyo pasta, ule pasta mkubwa mwenye hiyo kanisa.
Nyoka inazidi ukubwa kadri anavyokuwa. Ah.
Okay. Interesting. Anaitwa Wamboi akitupatia story yake pale vile, na amesema kwa hivi sasa mambo ameachana nayo, yuko katika hali ya delivered na anaishi vizuri. Kile kitu ambacho anatafuta kwa hivi sasa ni kazi. Labda tukiwa tunamalizia, ambao ungelipenda kuambia nini Wakenya kulingana na experience yako, mambo ambayo umepitia?
Ama kwanza pia tujue tu yule nyoka wajua tendo sometimes ni nguo kutolewa ni nini. Nyoka ndio alikuwa anafanya yote.
Spiritually hakuna kutolewa nguo.
Hakuna kutolewa nguo spiritually na wewe.
Oh.
Yes. So kwa hivi sasa ungeambia nini Wakenya?
Oh.
How can you advise ladies?
Ningeambia tu
Labda wapatie tip moja ile ambayo ya kuwafanya ama Wakenya, tip moja ile ambayo kwamba ukiona umeenda kanisani na kuna 1 2 3 4 5 6, be careful.
okay, sasa niko na complaints za watu wengi wanakuwa na spiritual husbands. Mtu akikuwa tu kwa church any na uko na hizo spiritual husbands, mtu asik mali atafanywa deliverance. Juu kuna madhabahu inafanyika kwa hiyo church ama huyo pastor. Juu mtu hafai kuwa kwa church na akuwe na spiritual husbands.
How will you know kwamba by the way sahi ni spiritual? Inaanza namna gani? Unajua tena kama kawaida katika relationship, kwa mfano nikimtaka dadangu Beatrice Maganga ameolewa, lakini nimetumia mfano, nitaanza maybe kwa kumtongoza. Kumtongoza pole pole, kumyayusha na kadhalika, kofi hapa na pale. Hii ya spiritual inaanza namna gani?
Ni spirit ni spirit inakuja tu kwa ndoto.
Inaingia tu straight away up.
Wakati umelala, kuna spirit inakuja inalala na wewe. Kuna watu wanajua hiyo story. Wanaume na wanawake pia wanajua. Ukishalala kuna spirit inakam, inalala, unalala nayo ama inalala na wewe. Watu wanajua hizo vitu.
Asante sana Wamboi, all the best by the way.
Thank you.
Tuko mbele pamoja. Survivor.